Tanzania, watumishi wa Mungu, nawashukuru sana kwa kunialika. Neno letu la leo linasema tuwe pamoja na serikali, tulinde amani ya nchi yetu, tutangaze amani kwa kupitia kanisa letu tukufu. Na pia niwajulishe ya kwamba mwaka huu Oktoba 29 tuna jambo letu kubwa la uchaguzi mkuu, na tudumishe amani kwa taifa. Tujitokeze wanawake kwa wanaume wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, tujitokeze tukapige kura kwa pamoja, tumuunge mkono Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye yeye ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini jambo la pili niwaeleze ya kwamba mwezi huo huo wa Oktoba tutakuwa na mbio za Mwenge wa Uhuru katika halmashauri yetu ya wilaya ya Mbeya. Kwa heshima kubwa, baba mchungaji na mchungaji wetu kiongozi, ninawaomba sana mruhusu waumini hawa waweze kushiriki pamoja nasi. Lakini nitoe shukurani kwa uongozi wetu na pia nitoe shukurani kubwa sana kwa mchungaji wetu Nancy, mkuu wetu wa jimbo. Naomba sana utatufikirishia salamu kama halmashauri kwamba tunaliheshimu sana kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania.
Tutumie ndimi zetu vizuri kwa utukufu wa Mungu. Neno tulilopewa katika utaratibu wetu wa kanisa na Roho Mtakatifu ameruhusu tuseme hilo leo ni kutoka kitabu cha Mithali mlango wa 18 mstari wa 20 mpaka wa 21.